Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'di. Mbona AQ with Youth mara kwa mara iko katika uwanja wa Makadara? Hili ni suali ambalo huulizwa na baadhi ya watu katika maskani zao, katika mabaraza yao. Ni kweli ndugu zangu, kila anayefanya jambo ni lazima huwa na sababu. Na sisi kuwa katika uwanja huu mara kwa mara, moja katika sababu ni kuwa tumegundua ya kwamba matatizo yetu tulionayo katika mitaa yetu, katika majumba yetu, katika society zetu, katika watoto wetu, ikiwa matatizo haya tutayazungumza tukiwa tu katika harakati zetu, tukiwa tu katika majumba yetu, tukiwa tu katika maskani zetu, basi matatizo kama haya hayawezi kutatuka. Na hata katika kuboresha mambo yetu, ikiwa tutakuwa tukizungumza tu katika maskani zetu, kisha tukiondoka kila mmoja akienda zake, hatutoweza kuboresha jambo lolote. Ndipo maana tukasema ya kwamba ili uwanja kama huu wa Makadara uwe kama vile tunavyosema katika maskani zetu, ni sisi tutoke tuingie katika uwanja huu, tutembee katika mitaa, tutembee tukikusanyika na watoto, ili tujue matatizo na tujue namna ya kutatua. Ndio maana tukawa mara kwa mara tukawa tunakuja katika uwanja kama huu.
Hivi sasa alhamdulillah.
Leo tumekuja kutatua tatizo la maji, na tatizo kama hili hatusemi kuwa tunalitatua sisi kama AQ, la, bali linatatuliwa na nyinyi watazamaji. Na pia twapenda tumshukuru Dr. Ashraf na tuishukuru pia kamati ya andalizi, kamati ambayo kwamba inahusika na uwanja huu wa Makadara kwa kuweza kutupa nafasi hii ya kuweza sisi yani kusaidia katika upande wa kisima, kwa sababu ni ombi tuliwaomba na hatukuliomba hili tu, na twasema kwa si hili tu Dr. Ashraf, bali twataka kufanya mengi hapa inshallah. Kwa hivyo ikifika wakati wa kufanya mambo hayo mengine inshallah msitusahau. Na moja katika ambalo kwamba baada ya hili la kisima tunataka tushirikishwe katika yani kutengeneza uwanja wa mpira ule wa kisasa ule. Hili ni ombi la pili, na nataraji kuwa mtatukubalia ombi hili kama mlivyotukubalia ombi hili la kwanza la kufukua kisima. Kwa hivyo Abdul Qadir atakuja aelezee machache, kisha pia aelezee hii amana ambayo kwamba tumekuja nayo kwa ajili ya kujenga kisima yatoka wapi, yeye atakuja kuelezea inshallah. Sheikh Abdul Qadir.
Yangu ni machache. Abu Shuraim ameeleza mingi na yenye manufaa alhamdulillah. Mimi langu ni machache. Nataka toa mwanzo shukrani kubwa kwa wasimamizi wa ground ya Makadara, wanafanya kazi nzuri sana alhamdulillah, japokuwa hii ni ground ya society ya community ya Old Town, lakini wanaosimama sana ni watu hapa hapa Makadara, which nataka kuwapongeza na kuwa recognize kwa jambo kama hilo, kwa bidii zao. La pili, nataka toa shukrani kwa huyu aliotoa hii tabaruk akaweza tukafikisha hapa kwa hii Makadara ground, akasema ije ichimbiwe kisima. Ni ndugu yetu kutoka Switzerland, yeye ametolea wazazi wake wawili, ametaka ni tabaruki, ameomba, kwa hivyo amewafikishia watu wa Makadara. Inshallah na nyinyi mtamkumbuka kwenye dua inshallah mkini. La tatu, ye ustadh ametaja kuhusu projects ambazo maybe zitakuja in future. So sisi tulikuwa tuwafikiria mambo ya futsal. Ile futsal inshallah tukipata opportunity kama hiyo, tuomba mtupatie kipaumbele inshallah, iwe tutakiwezesha ambacho kitaleta manufaa mingi kwa hii uwanja na kwa community yetu inshallah. Kwa haya machache nataka nikamilishe kuipatia hii amana kwa Dr. Ashraf inshallah, kazi ianze inshallah. Ni 120,000 tumetoa.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kuwashukuru waliojitolea. Mashaallah, Mungu amjazi kheri yule aliyotoa, awasamee wazazi wake madhambi na awasamee madhambi wazazi wetu wote na jamii ya muslimina ya Rabbi. Hii ni jambo kubwa, hii ni katika sadaqatun jaria, inshallah itasaidia umma kwa mambo mengi.
Nashukuru sana ndugu zetu AQ, mashaallah, tangu tulipoanza huu mradi wa kujaribu ku revive hii Makadara Ground, kuirudisha kwenye hadhi yake, wamesimama na sisi kimali na kihali. Alhamdulillah, tumeshirikiana kwa mambo mengi kufanya pamoja. Alhamdulillah, shukrani za dhati ziwafikie wote na Mungu awawekee katika mizani hasanatihim. Tumeshirikiana katika kutengeneza viwanja, tumeshirikiana katika kusafisha, tumeshirikiana katika kupanda miti, alhamdulillah. Na kwa sasa tunashirikiana katika kuhakikisha maji yatanufaisha kiwanja na umma kwa ujumla. Alhamdulillah, tuna azma ya kuweka borehole hapa na tuko na ndugu yetu hapa Ahmed na Ibrahim Shero ambao watashirikiana katika kutuwekea borehole ambayo itagharimu takriban 120,000, ambao mashallah AQ kupitia mfadhili aliyejitolea tumeshapata alhamdulillah, na tutamkabidhi wenyewe contractors ili watufanyie. Na mradi huu ni muhimu sana, tukikumbuka hapa kiwanjani kutakuwa na pond kwa kule ambao itakuwa na hitaji maji kuwekea pengine fountain na kuwekea samaki, kutakuwa na mahitajio ya maji mingi sana. Kwa hivyo itasaidia katika mradi kama huo. Vile vile tuna hamu ya kuweka choo na mahali pa kutawadha ili watoto wakicheza mpira, vijana wakicheza, wakihitajia kutumia choo wataweza kutumia hapo ili wapate kutahirika, na pia vile vile wakati ikifika adhani ikiadhiniwa waweze kutawadha, wajumuike kwa pamoja, waswali hapa hapa kiwanjani, watie nuru katika huu uwanja. Uwe huu uwanja si wa kuchezea, bali ni wa kuvuta watu kwenye dini pia na kufanya dawa na kuleta kuimarisha Uislamu. Wakati vijana watakapoonekana hapa wakiswali, italeta mwamko katika jamii, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu wataona nguvu ya Kiislamu na nuru ya Kiislamu hapa kiwanjani. Kwa hivyo hii ni jambo la kheri kubwa na ni sadaka ambayo tutarajia itaendelea. Vile vile tuko na miradi ya kupanda miti hapa mahali, alhamdulillah. Kwa hivi sasa tumepanda takriban miti 141 ambayo tayari tuko nayo, na inshallah tutazidi kupanda miti ili ipate kuleta the green environment, environment ya kuvutia, mazingira ya kijani ambayo yatavutia, na vile vile ili miti italeta chakula kwa videge, italeta vyakula kwa wadudu, italeta vyakula hata kwa binadamu, ama kuleta natija nyingi kwa binadamu. Kwa hivyo hizi pia ni katika sadaka, maana ni katika sadaka ambazo pengine tumezisahau mara nyingi, sadaka ya kupanda miti. Kwa hivyo itapandwa miti na miti tayari ishaanza kupandwa na mengine mengi itapandwa inshallah, na haya maji yatatumika katika kunyunyiza miti kama haya. Nataka pia kuchukua fursa hii kwa vile kwa sasa hatuna maji, tunategemea alhamdulillah misikiti yetu yaliyo karibu hapa, Masjid Baluchi na Masjid Baruku, mashallah. Kwa sasa kwa vile hatuna maji, mashallah chairman wetu amejitolea kihali na kimali kwa kila namna, mashallah Shabiba amejitolea katika kuendeleza hichi kiwanja. Pia shukrani za dhati zishukie kwake, kamati yetu ya Kibulushi na kwa jamii ya Waislamu wote kwa kujaribu kutusaidia kuendeleza jambo hili, ili mradi watoto wetu watoke kwenye uchafu wa maskani, uchafu wa madawa ya kulevya, waje wacheze mpira, wapate afya ya kimwili na wapate afya ya kiroho, wapate dawa hapa hapa na wapate kuendeleza maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira, ili tuondoe pia uchafu ulioko hapa kwenye kiwanja na kwenye Old Town ambapo madawa ya kulevya yamekithiri, uchafu mwingine wa zina umezidi. Yote haya inshallah iwe kwa nia yetu iondoke na isafishike na tupate kurudisha hali ya kiafya na ya kidini katika mazingira yetu haya ya Makadara na Old Town kwa jumla. Kwa mwisho ni kufupisha, ni kuwa tuwashukuru sana kwa dhati wasimamizi wote wa AQ walioko hapa na ambao wengine hawako, kina Sheikh Yusuf, mashaallah, Mungu awajaze kheri, Mungu awabarikie, awajalie kheri ya dunia na akhira, atupe sote husnul khatima, tujalie jannatul firdaus, tuje tukutane huko na tuje tukumbushane yale tuliyokuwa tumeyafanya hapa duniani pamoja na vile tulivyokuwa tumefanya hapa Makadara. Mungu atujazie, ajalie ile amali yetu ndogo hapa ambayo tunaidharau, Mungu aijalie iwe kubwa na kubwa, iwe sababu ya sisi kupata janna. Na vile vile inshallah kama vile tulivyosimama pamoja katika kuendeleza haya yote, na hicho kiwanja inshallah Mungu ataijalia mtaweza kuifanya na iwe katika hasanati yenu na pia iwe katika maendeleo yenu ya kidunia na maendeleo yenu ya kiakhira na sote kwa jumla inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nawashukuru Dr. Jalab na Abu Shuraim AQ kufanya hii kazi, na Mungu inshallah atawezesha kwa mambo yote mafanyayo, na tuko pamoja sisi Baloch Committee, tutasimama na nyinyi Hii ni kiwanja yetu Makadara hapa. Inshallah sote tutakuwa pamoja. Mungu awabariki awahifadhi inshallah.
Amin, amin.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nashukuru sana kujumuika leo kwa jamaa wa Makadara kina Dr. Ashraf, chairman wa Baluchi Community, Abu Shuraim ambaye sote tuko katika AQ with Youth. Nashukuru sana hii contract tumeipata na inshallah tutawachimbia borehole hapa na tutaconnectia na pump na kila kitu, ambayo kitu ambacho kitabaki ni kama Dr. Ashraf aliwaeleza ni kutahitajika tanki na kutahitajika na tawa kujengwe hapa kabisa, na kutakuwa na choo na mahali pa kutawadha. Natumai mayouth wetu wote watafurahika kupata kitu kama hicho, na tuwashukuru sana AQ with Youth kwa mchango kama huu. Inshallah in future tutapata wafadhili wengine ambazo watatuweza kutumalizia hii project.
Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad.
Jazakum.
Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala.
Amin.